Viungo na mabeki. Sasa nataka unizungumzie hiyo safu ya ushambuliaji ya Al Ahly ambao unaonekana kuisifia kweli kweli na kuwatisha wananchi. Kama unawatishia kwenye safu ya ushambuliaji Al Ahly na wana watu gani ambao Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca, Shabalala na huku Israel Mwenda watakuwa na kazi ya kwenda kuwazuia?
Yaani kwenye eneo la ushambuliaji sasa hapo ndo kuna balaa.
Ah, huku kwingine zilikuwa story drama.
Yaani Kwingine kote zilikuwa drama. Sasa wale ambao wanakwenda kuua kabisa mechi, kuidhalilisha kabisa, kutufanya kwamba Tanzania hatuna timu inashika ubingwa, huko ndo kuna balaa. Sasa hapo ushambuliaji ya Ahly kuna Trezeguet, sawa, kuna Said Zizo, sawa, kuna Nejc Gradisar, kuna Mohamed Sherif, kuna Benchiriki. Hawa wote wanne ni mafuadi wa Al Ahly, anachagua tu haanze nani apige hat-trick. Ama Trezeguet, Zizo, Gradisar, Benchiriki, Mohamed Sherif. Hawa watano.
Kocha anarusha tu jezi.
Mohamed Sherif, Zizo, Trezeguet, Said Mohamed Sherif, Zizo, Trezeguet, Gradisar, Benchiriki. Hao wote ni washambuliaji wa mbele wa Al Ahly ambao kila ukimweka kwenye mechi ya Young Africans ni hat-trick tu. Ibdullah Baka anakwenda kumkaba Trezeguet. Trezeguet amehusika na magoli 12 mashindano yote.
Lakini Ibrahim Bacca amemkaba Osimhen.
Victor Osimhen ile mechi ya kucheza kwa mapambano alikucheza kwa huruma. Baka sio beki bwana. Beki kama Baka wako wengi Buguruni, ukienda unawapata. Wa kucheza ndovo ndava, nenda Buguruni kwenye ndondo zile kaangalie. Kuna wabeki wanajua kwenye ndondo kapu zaidi ya Baka Abdullah.
Kule ndondo kapu hapo wakina Jobu wa kutosha.
Ukienda ndondo, Ukienda ndondo unapatana na beki, unaenda kumkuta beki Baka wengi sana ndondo kapu. Kwa hiyo Trezeguet anakwenda kukabwa na Baka. Mtu ambaye ndio top scorer wa Al Ahly, Trezeguet. Anamhusika na magoli 12 mashindano yote. Kwa hiyo namuona, nakwambia hivi. Nakwambia hivi, nakunywa maji kumzungumzia Trezeguet na kunywa kidogo nakwambia.
Ah, upumzishe koo.
Naona. Namuona Trezeguet anakwenda kupiga tiki mechi dhidi ya Young Africans. Ndio top scorer wa Al Ahly. Al Ahly hawachezi bila Trezeguet. Al Ahly hawachezi bila Zizo. Zizo amecheza timu ya taifa ya Misri mechi zote. Forward anasimama mbele kwenye kikosi cha taifa ya Misri ni Trezeguet. Trezeguet na Zizo hao wote ni kwetu wanacheza timu ya Egypt. Wanakaa Omar Marmoush, Mohamed Salah, Trezeguet, Zizo. Ana dabo na Marmoush, ana dabo na Mohamed Salah. Sasa hawa viungo Trezeguet washambuliaji na Zizo wanakwenda kwa wote na Jobu na Baka. Sasa si uonevu wa taifa. Kwa Trezeguet asipopiga hatiki mimi nakwambia. Usije kunioji mimi. Namuona Trezeguet akipiga hatiki mechi ya Young Africans. Namuona Zizo akipiga goli kamba mbili mechi ya Young Africans. Yaani nakwambiaje? Na za ndani nakupa. Hizi ziposti. Mashujaa baada ya kupigwa sita pale KMC Complex. Sasa hivi wameandika barua wamemtumia Al Ahly.
Yaani baada ya Mashujaa kufungwa sita na Yanga.
Kula goli sita na Young Africans pale KMC Complex. Mashujaa wameandika barua, wameituma kwenye management ya Al Ahly. Wameandika chini na machozi yanabubujika, ile barua imeloa machozi, wamefunga vile vile. Kwamba tumetoka kupigwa sita na hao watu. Na tunajua sisi hawa hatuwawezi kulipa eti kisasi cha goli sita. Tunaomba mwenyekiti wa Al Ahly, rais wa Al Ahly, chonde chonde, tuko chini ya miguu yako baba. Najua utujui sisi tunaitwa Mashujaa. Tunashiriki NBC Premier League. Tunaomba kisasi chetu kilichopewa goli sita tulipieni. Na machozi yetu tumetoa na wamekata.
Unataka kutuambia ile barua ni mbichi
alio mbichi imeloa machozi na aliandika barua viongozi wa Mashujaa watano wakakata vidole vyao vya huku wameviweka kwenye barua ile.
Kwamba uambatanishwe.
Uambatanishwe, wamekata mpaka vidole vyao kwamba kuwaomba wako chini ya miguu yao walipiwe kisasi walichopiwa goli sita KMC Complex. Mashujaa wamelia kwenye barua hiyo, wanaiomba Al Ahly.
Iwe kwa heli au iwe kwa damu.
Yani iwe kwa heri iwe kwa damu, wanaomba. Na ndio maana iwe kwa heri wamemwaga machozi, iwe kwa damu wamekata vidole viongozi wa Mashujaa wameweka kwenye barua, wametuma kwenye management ya Al Ahly. Wanaomba kisasi chao cha goli sita walizopigwa kilipwe. Kwa Al Ahly wamejibu barua leo hii mchana saa 6.
Imejibiwa?
Wameandika neno hili. Viongozi wa Al Ahly baada ya kuchukua barua ya Mashujaa. Mashujaa wanaomba lipiwe kisasi walichofanywa goli sita KMC Complex. Viongozi wa Al Ahly wakaandika jibu moja tu. Inshallah. Hawakuwa na maneno mengi. Baada ya kupewa barua wameisoma, wakaona wajamaa na machungu, wakaandika neno moja tu. Kwa hivyo omba kwamba walipewa kisasi Mashujaa. Viongozi wa Al Ahly wameisoma ile barua nao wakaonea huruma, wakasikitika viongozi. Rais wa Al Ahly akasikitika, mwenyekiti na katibu wa Al Ahly wote walisikitika, wakamwaga machozi ya dakika 2, wakamswalia mtume dakika ngapi, wakaandika inshallah, Wakawatumia Mashujaa.
Inshallah.
Neno moja tu, inshallah.
Yaani barua ndefu.
Barua ndefu wanaandika Mashujaa.
Hapo katikati liko neno.
Walioandika Mashujaa barua yao ndefu.
Ndefu.
Al Ahly walivyosoma wakaweka neno moja tu, inshallah. Wakaandika tu, wakaandika kwa Kiarabu kwamba inshallah tukutane tarehe 23.
Kwa nataka kutuambia Wametagi kabisa hadi tarehe.
Wametagi mpaka tarehe barua yao Mashujaa. Mashujaa postini wa barua wamepewa na Al Ahly. Wanayo barua Mashujaa.
Wamerudishiwa.
Wamerudishiwa maombi inshallah, wakaandika kwa Kiarabu tukutane tarehe 23. Kwa hiyo Ijumaa Al Ahly anakwenda kuswali swala Ijumaa. Akitoka hapo anaingia uwanjani kwenda kulipa yani anakwenda kushinda mechi na kuwalipia kisasi Mashujaa. Kwa namuona Trezeguet anakwenda kupiga hat-trick mechi. Namuona Zizu anakwenda kupiga hat-trick mechi hiyo. Namuona Imamu wa shule anakwenda kutoa assist 4 kwenye mechi.
Nataka uniambie Kamela, unaona hamna kuna goli ngapi hapa? Yaani Yanga ndo kuna namna ulivyoelezea Al Ahly, unaona Yanga anaenda kupigwa chuma.
Yaani Yanga Africans, naomba nijibu haya majibu, nimefumba macho kwa sababu mimi ni Mtanzania. Lakini nikiajibu, ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni.
Mzalendo.
Na mimi sitaki kuangalia Yanga usoni. Umeniambia kwamba unaamna
Hamna ngapi Yanga anaenda
Najibu maombi jibu lako kwa kufumba macho. Sitaki kuangalia usoni mashabiki wa Yanga.
Kwa sababu gani?
Ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Wewe ua tu.
Hebu fumba macho.
Sawa? Nafumba macho yangu. Mimi hamna nimeona mimi na uko nafumba macho. Al Ahly zidi ya Yanga Africans. Ni kiama.
Ni kiama.
Yaani ni kiama.
Unaona kwa mbali.
Kwa mimi naona nimefumba macho yangu.
Hapo ulivyofumba macho Magoli yanapofungwa.
Nimefumba macho kwa sababu nawaua mashabiki wa Yanga bila kuangalia usoni na wanyonga. Kweli nilivyokuwa Premier nilikuwa naimba I made a day in the week 7 day. I made a day in the week 7 day. Na kwenda kuona goli 7 hiyo mechi.
Usifumbue macho Kamela.
Sifumbui.
Hapo umeniambia umeona goli ngapi?
Nakwambiaje? Namuua nyani bila kumwangalia usoni. Umeniuliza hamna ngapi, nikiangalia usoni wa mashabiki wa Yanga naonea huruma. Sasa ili nisionee huruma na waua bila kuangalia usoni. Kipindi tuko primary tulikuwa tunaimba I made a day in the week 7 day. Naiona goli 7 hii mechi.
Acha bana.
Na mbona Nikiwa nimefumba macho.
Hebu hapo ukiwa umefumba macho. Nataka unielezee goli moja move ambapo mpira mpaka goli linaingia.
Hiyo move Hiyo move naiona goli la kwanza naliona dakika ya 4. Anachukua mali Imamu Ashuri. Anampa Malone Atia. Atia anayepiga kwa Mohamed Hani. Hani anarudisha ndani kwa Koko. Koko anaingia nao anamwachia Rodieng. Rodieng anaivusha ndefu kwa Zizu. Zizu anachekecha Mwenda. Anamchekecha Mwenda, Zizu anarudisha ndani. Inakutana na Ashuri tena. Ashuri anaitupa pembeni. Kwa Trezeguet. Trezeguet anatani, anarudisha ndani. Inakutana na Mohamed Sherif. Sherif kama anapiga na acha kisigino kwa Mohamed Ashuri, Trezeguet anaweka kamba ya kwanza.
Dakika ya 4.
Dakika ya 4.
Yanga wameloa.
Yanga wameloa, Yanga wametepeta, jasho lita 8 wameziacha uwanjani. Na waua bila kwa sababu mimi na maono naona hapa magoli kwa njia.
Hapo hebu tusimulie goli la 4.
Hilo goli Goli la pili la tatu naacha, hilo goli la 4 ndio aibu.
la pili na la tatu yaache kwanza. Dakika ngapi?
Hiyo Yanga Africans inakwenda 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 inakwenda, Mohamed Ashuri anapiga bomba, Diarra anajikunjua, anadondoka chini, anamhudumia madaktari na kuwa kona. Yaani Diarra akajikunjua kutoa mali, akaanguka chini. Namuona hapa Diarra kaanguka chini, huyo hapa Diarra. Madaktari wanamhudumia Diarra. Sawa, walivyomhudumia Diarra, Diarra ananyanyuka, inapigwa kona. Trezeguet anapiga acrobatic kama El Kaabi, yule mfuadi wa Morocco. Acrobatic ya El Kaabi inakwenda kujibiwa na Trezeguet hiyo mechi.
Acha bana. Hilo Zizu anapiga kona.
Zizu anakwenda kupiga kona. Zizo anapiga kona inakuja ndani. Trezeguet anamjibu Al Kaabi ile acrobatic na Morocco. Trezeguet anapiga gol chuma ya 4.
Nataka kutuambia ni ile acrobatic ambayo alipiga Cristiano Ronaldo akiwa Juventus.
Ya Ronaldo ile ya kawaida. Hii acrobatic ya Trezeguet, ya Trezeguet inakwenda kuchukua Puska. Kuna goli bora la dunia inaitwa si Puska lile. Puska si ndio goli bora itaingizwa duniani, inatokea kwenye mechi ya Young Africans. Goli bora la dunia linakwenda kutoka kwenye mechi ya Young Africans.
Hapo hapo kabla hujafumbua macho, nataka kunisimulie ndo goli la mwisho sasa. Al Ahly wanaenda kushangilia ule ushindi.
Hilo goli la mwisho, hilo goli la mwisho la 6 inakwenda kupigwa dakika La 7 inakwenda kupigwa dakika 92.
la 7 uliniambia.
Mali inaanza na El Shenawy. El Shenawy anamwachia Yasser Ibrahim. Yasser Ibrahim anatoka kwa Mohamed Hani. Hani anamchukua Pacome Chali. Hani anamchukua Shabalala Chali. Hani anaingiza ndani Hani, inamkuta Omar Marmoush. Omar Marmoush kama anapiga Baka analala hata kulingia kishamba kabisa huyu Baka hapo. Baka anaanguka anachubuka paja ndani ya box, Baka anataka kulingia anachubuka paja. Trezeguet tena kama anapiga namuona Jobu mfupi nyundo analala hata kulingia kijinga kabisa ndani ya box. Mohamed Ashuri anapiga kamba ya 7.
Al Ahly wanakwenda kushangilia, wanateleza kwenye nyasi hivi. Uwanja wa Alexandria unamwagika shangwe za mashabiki wa Al Ahly kaka.
Hebu fumbua macho.
Nafumbua. Nimemuua nyani bila kumtazama usoni.
Aisee.
Hiyo mechi achana nayo kaka.
Hauna huruma Kamela.
Hapa sasa naonea huruma. Hapa umeniambia nifungue kwa sababu nawaangalia. Sasa nikuangalia mashabiki wangu hapa najua wana huruma. Hapa naangalia na wajao na huruma.
Unapata hofu kidogo.
Hapa naangalia najaa na huruma.